Hi guys, happy Saturday. Kuna kitu ambacho nataka leo niwaambie na nitajitahidi sana kuongea Kiswahili kwa sababu watu wananiambia wewe unaongea Kiswahili na Kiingereza sijui nini. Kuna muda neno linakuwa halipo yani, kwa hiyo lugha inakuja hiyo hiyo, lakini nitajitahidi kuongea na Kiswahili. Kuna kitu kwenye maisha unatakiwa ujue. Kuna watu ambao wamezaliwa na sijui nikwambieje, yani kuna watu ambao sijui nisemeje, yani they are bad luck. Okay, kwa Kiingereza they are bad luck. Yani ni watu fulani hivi ambao ukisogeleana nao au ukiwa na rafiki naye unashangaa biashara zake zinakufa, ukioa au ukiolewa naye unashangaa uendelei. Au watu wapo, wapo kabisa, wapo, wapo, wapo. Yani hiyo sio kana kwamba wapo, au watu wako duniani wapo. Sasa kitu ambacho mimi nawashauri jamani, hawa watu ni ngumu kuwajua, hawanaga alama usoni na wala hawanaga tendency yote ya kuonyesha kwamba they are bad luck. Kitu ambacho unatakiwa kufanya, epuka kuongea mambo yako, yaani swala lako ambalo hujalifanya bado, ambalo la maendeleo whatever. Hata mke usimwambie, mume usimwambie, hata mzazi usimwambie, rafiki sijui nini, don't until ufanye kile kitu kifanikiwe. Kuna uwezekano mkubwa sana ukawa uko na huyo mtu karibu, lakini ukijitahidi kufunga mdomo wako mambo yako yakaenda. Na kuna uwezekano ukiwa unafungua unashangaa kila kitu nikimwambia mke wangu hakifanikiwi, kila kitu nikimwambia mume wangu hakiendelei, kila kitu nikimwambia dada yangu sijui nini, unaanza kuhisi wale watu ni wabaya. Sio wabaya, kuna watu wamezaliwa they have bad luck and they are like that, yani wako hivyo na wao wenyewe. Kuna baadhi wanajijua na kuna baadhi hawajijui, na ni kitu ambacho is too spiritual mpaka uchukue muda uombee ufanywe nini, yani hiyo bad luck ikutoke. Lakini once ukishaona kuna mtu ambaye ukimwambia jambo lako haliendi, just know kuna shida na huyo mtu, then unaanza umweke mtu mbali, ila unaweka mambo yako mbali na huyo mtu. It's just an advice. Utafika mbali ukifanya hivi. And hichi kitu mababu zetu, mabibi zetu, they know. Kama una bibi yako kamuulize, atakwambia this thing is real. Hata mzazi usimwambie, wapo. Yani kuna watu they are bad luck. Don't tell anything. Haujaona kuna ile unakuwa na relationship na huyu, vitu vyako vinaenda, ukienda ukiachana naye, ukienda kwa mwingine vitu vinaanza kugoma, unahisi kama ni ule sijui kwa yule uliyekutana naye, nyota ya ngazi. Jamani, be very smart. Hii dunia is full of spiritual stuff. If you are not lucky enough kuvijua hivi vitu, maisha yako yatakuwa ni ya magumu sana. Funga mdomo, funga funga, Nyamaza, utafika mbali. Nchi yenyewe ina siri. Wewe mtu mmoja usiwe na siri, wewe mtu gani? Embu funga vitu vyako, funga.
Usisahau kusubscribe, like na comment.